Korea Kaskazini ni nchi pekee duniani ambayo raia wake hawaruhusiwi kuwa na dini, yani hakuna Uislamu wala Ukristo, ni marufuku. Pia Korea Kaskazini ndio nchi pekee duniani ambayo vitabu vitakatifu vya dini haviruhusiwi kuingia nchini humo. Rais anaheshimiwa kama Mungu. Korea Kaskazini kuvaa vimini ni marufuku. Rais akiongea ukisinzia unapigwa risasi. Mwaka juzi waziri wa ulinzi alipigwa risasi hadharani kwa kosa la kusinzia kwenye kikao wakati rais akiwa anaongea. Na hii ndiyo nchi pekee duniani iliyowahi kuiteka nyambizi ya Marekani. Korea Kaskazini, adhabu ya kifo ni adhabu ya kawaida mno. Ni familia moja tu ndio inaongoza nchi. Hakuna vyama vingi kule, hakuna uchaguzi wa rais. Maswala ya urais ni kurithishana tu. Kuna staili 18 za kunyoa nywele na kila raia anatakiwa anyoe staili hizo tu, hakuna kuongeza nyingine. Kunyoa kiduku ni staili anaonyoa rais tu. Ndio nchi inaongoza kwa kuwa na mabalozi wachache duniani, na hiyo ndio nchi inaongozwa kwa raia wake kutoroka nchini. Hiyo nchi haina ubalozi Tanzania. Raia hawaruhusiwi kuangalia movies za nje ya nchi. Raia hawaruhusiwi kuangalia taarifa za habari za nje, wanaangalia za pale pale ndani tu. Na hiyo ndio nchi pekee duniani ambayo rais wake hajawahi kufanya ziara Afrika. Na hiyo ndio nchi pekee duniani ambayo hairuhusiwi mtu kuomba uraia. Ndio nchi pekee duniani ambayo raia wake hawaruhusiwi kutoka nje ya nchi isipokuwa kwa kazi maalumu tu ya kiserikali. Nchi hiyo bwana hutumia kalenda ya pekee yao, yani kwao sasa ni mwaka wa 105. Walianza kuhesabu mwaka aliozaliwa babu yake rais wa sasa Kim Jong Un. Kuvaa jinzi kwao ni marufuku. Bangi ni ruksa kuvuta na kulima pia kuuza. Ni marufuku kuongea Kiingereza, ukigundulika unaongea ni kunyongwa, ndio adhabu yake. Hiyo ndio nchi inaongoza kwa mabalozi wake wakistaafu kutorudi nchini humo, yaani wanatorokea huko huko. Raia wa Korea Kusini hawaruhusiwi kabisa kuingia Korea Kaskazini, ila raia wa Korea Kaskazini anaruhusiwa kuingia Korea Kusini bila visa. Hiyo ndio nchi yenye rais mdogo zaidi hapa duniani. Rafiki yake mkubwa ni China. Hakuna mitandao ya kijamii kama hii Facebook, Twitter na mingine. Kule kinyesi ni mali ya serikali na kuna siku maalumu ya kukusanya. Watu huibiana sana vinyesi. Kujiua ni ruksa, ukijiua basi ufe kweli, bila hivyo cha moto utakipata. Hiyo ndio Korea Kaskazini bwana. Kinyesi ni mali ya serikali kwa sababu inatumika kuzalishia umeme na nchi hiyo haina umeme wa kutosha na mwingi huishia kwenye mitambo na vinu vya nyuklia. Hivyo wananchi wanapoambiwa wakusanye vinyesi, wengine huibia wenzao. Wanaokataa kuhusiana na dini ya Korea Kaskazini wanaweza kugugo na kujihakikishia kuhusiana na dini nchini humo hakuna Ukristo wala hakuna Uislamu, hakuna Qurani wala hakuna Bible katika nchi hiyo. E bwana, mwambie rafiki, mwambie ndugu, mwambie jirani asubscribe channel ya Abelvil TV The Island of Hot News ili aweze kupata simulizi za kusisimua na makala za afya. E bwana, mimi na sign out, tutaonana wasaa mwingine. Kusubscribe ni kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yapo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama. Pia gusa na alama kengele ili uturn on notification kwamba upate taarifa pindi tunapopandisha video clip kama hizi. Bye.